Hello Tanzania, karibu tena kwenye chaneli yetu ya UBA TV, na leo kama tulivyoambia toka Jumatatu ya tarehe 20 tunaendelea na wiki yetu ya wiki ya utamaduni, na leo tunaye mmoja wa watu ambao kiumri kwenye staff yetu tunaye hapa mezani, na tutazungumzia vitu mbalimbali tukiwa tunaangalia kwamba leo ni Alhamis au siku ya nne ya wiki ya utamaduni, ambayo siku ya leo iliitwa kama Throwback Vintage, ambayo ni siku ambayo tutakuwa tunazungumzia mambo ambayo sana sana kimavazi, kiutamaduni, vitu ambavyo vimepita au kwenye kizazi kilichopita, na leo tunaangalia ni kizazi gani ambacho tupo, vitu gani tunatofautiana. Hapa ninaye anaitwa Comrade Abubakar Swalehe Rajab, na nakukaribisha sana, karibu sana. Tunapenda sana, tunafurahi kwa sababu umetupa muda wa kuongea na wewe. Nadhani ulikuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini tunafurahi kwa sababu umekubali kuwa na sisi kwenye siku ya leo, na nikupongeze pia kwa uvaaji, kwa sababu umetuwakilisha vizuri na umewakilisha vizuri siku ya Throwback Vintage. Labda tuanzie kwenye swala moja la hii siku kwanza, kwako ina maana gani kama Throwback Vintage? Tukiangalia tuko kwenye wiki ya utamaduni, kwako hii ina maana gani kwanza Throwback Vintage?
Hii wiki ya utamaduni ni kwamba ni wiki ambayo ya kuvaa mavazi yenye asili ya Kiafrika, na ni mavazi ambayo yanaweza kuwakumbusha vijana utamaduni wa Kiafrika na pia utamaduni katika nchi zao, mila zao, pamoja na watu walivaaje kwa tamaduni zao na mila zao na nchi zao. Ina maana kama tunaweza kusema labda vazi la kitenge linatokea ukanda wa Kongo, lakini limesambaa Afrika ya Kati na Afrika Mashariki. Na ukija kwenye mavazi ya kama bazee ambazo ni kama hii nilovaa mimi, ina maana ni Senegal pamoja na Mali pamoja na Nigeria, lakini ni vazi ambalo linavaliwa sana na Afrika. Ni vazi ambalo linadumisha mila za Kiafrika na kumuonesha Mwafrika ana muonekano gani katika vazi la namna hiyo. Na katika upande wa vazi la Afrika Mashariki na Kati, ukanda wa Pwani, wanawake wengi walipenda kutumia kanga ambazo zina maandishi mazuri. Mara wanasikia mpenzi na kupenda, siwezi kuacha ndoa yangu, vitu vya namna hiyo ni at least vinafurahisha mpaka hata wazungu kutoka nchi za nje ambao wanakuja kutalii Tanzania wamevutiwa sana na vazi la kanga na vazi la kitenge na vazi la bazee. Ni wiki kwa kweli mimi nimeikubali na nimefurahia sana kuona kwamba mmeweza kuweka kitu ambacho kinamrudisha Mwafrika katika utamaduni wake, uhalisia wake.
Umesema vazi uliovaa linaitwa bazee.
Bazee.
Na ni asili ya Senegal.
Senegal, Afrika ya Kati pamoja na Nigeria.
Aha. Kwa ile vazi wewe ulijuaje kwanza? Kwa Tanzania kuangalia mavazi ya Senegal, Afrika ya Kati, tutegemea labda ungevaa mavazi ambayo yanaashiria Utanzania zaidi. Kwa nini uliamua kwenda moja kwa moja mpaka Senegal kabisa?
Nchi kama za Ghana, Nigeria, Senegal ni nchi zinatambulikana sana katika utamaduni wa Kiafrika kwa sababu koloni zao zilitawaliwa na Wajerumani, Waingereza na Waportuguese, lakini walibaki na mavazi yao, hawakubadilisha tamaduni zao, na mpaka leo wameambukiza mpaka nchi za Afrika Mashariki na Kati. Watu wengi sana wanavaa mabazee, wanavaa na vitenge, lakini mi huwa napenda sana vazi la bazee, napenda sana na vitenge, bazee vitenge wanapenda sana.
Labda turudi kwenye hii wiki ya utamaduni. Labda unaweza ukatudokezea kama mojawapo wa wafanyakazi au ya staff ya Chuo cha Utangazaji na Uandishi wa Habari, mlifikiria nini hadi kuweka hii wiki ya utamaduni kwenye hiki chuo cha utangazaji na uandishi wa habari? Mlifikiria nini au mlilenga nini kwenye kuwa na wazo kama hili na kulifanya, hasa ambapo tumeona hadi walimu wameshiriki, wafanyakazi wameshiriki vizuri zaidi, hata wanafunzi? Mlifikiria nini kuja na hili wazo la wiki ya utamaduni?
Asante ndugu mtangazaji. Unajua hichi ni chuo cha uandishi wa habari, na tasnia ya habari ni tasnia ambayo inasababisha mwanahabari kuwa kama kioo cha jamii, na sisi tumeweza kutengeneza tukio hili la kuenzi utamaduni wa Mwafrika kwa sababu ni kwanza ni kufikisha ujumbe kwa jamii, Pili, na kufikisha ujumbe kwenye tathnia ya kielimu kwamba kitu hichi ni kitu ambacho ni utamaduni wa Mwafrika, na hata kama wanachuo ambao wako hapa katika chuo cha Ujiji Broadcast Academic, hata kama itafika muda kwamba wanatoka nje ya chuo kwa kwenda wamegraduate mitihani yao vizuri kwenda kufanya kazi zao binafsi au kwenye mashirika au kwenye mataasisi, watakumbuka hili tukio kwamba tuliwahi kuwa chuo fulani na uongozi wa chuo uliibuni kitu fulani ambacho ni cha utamaduni wa kumwenzi Mwafrika. Ina maana itakuwa ni ujumbe unafika kwa jamii kwamba kumbe chuo fulani wako watu wanasoma, masomo ni kwa Kiingereza, lakini bado wana uwenzi wa Afrika wao kwa kutumia mavazi na tamaduni nyingine mbalimbali.
Aha. Kwanza nikupongeze kwa muonekano wako ulivyo, kwa sababu you look very smart, yani unaonekana vizuri sana. Tulitegemea vijana sasa hivi ndo wao wanaiga kwa wazee kama nyie. Labda kwa umri wako, kwanza tunashukuru sisi kama wanafunzi kwa wiki ya utamaduni ambayo inaendelea hapa chuoni. Labda turudi kwenye utamaduni, hasa kwenye mavazi, kipindi hicho mlivyokuwa mnavaa kwenye ile kipindi yenu ya ujana, sasa ile era yenu, kuna tofauti gani au mabadiliko ambayo yanaendelea kutokana na hivi the so called inaitwa fashion? Kuna mabadiliko gani ambayo unayaona, na haya mabadiliko ni positive, ni chanya au ni hasi, haya mabadiliko ya uvaaji hasa ya mavazi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mabadiliko ya uvaaji ni makubwa sana, kwa sababu enzi zetu sisi tulikuwa mtu anapovaa labda suruali ya viscose ya kitambaa, ina maana lazima avae na shati, aiza shati ya cotton ambayo ya mikono mirefu, na atavaa ile shati na atachomekea vizuri, atavaa mkanda, atafunga mpaka kisio cha mwisho, anaweza kuning'iniza na tai yake vizuri. Lakini kwa sasa hivi unaweza kukuta kijana kavaa suruali ya kitambaa nzuri viscose, afu kavaa na fulana ina namba ya mpira ya jezi, labda Jean Baleke, labda Tuisila Kisinda. Sasa unashangaa inakuwaje sasa suruali ya kitambaa nzuri na kiatu labda cha skuna, halafu amevaa na fulana, ambavyo ni vitu haviendani kabisa katika itikeli ya uvaaji, haviendani kabisa. Au unakuta mtu labda almost labda amevaa kanzu ya msikitini kwa mfano, ni utamaduni wa Kiarabu, lakini pia kwa Waafrika pia ambao watu wa pwani wanavaa, kavaa kanzu halafu kavaa na kepu juu. Sasa unashangaa huyu anavaa kitu gani? Unakuta labda kavaa jinsi, alafu ile jinsi, kwa sababu jinsi ni American trousers, American trousers jeans. Sasa amevaa jinsi kweli, lakini ile itikeli na ule utaratibu wa kuipa ile haki yake ile jinsi haipi. Jinsi labda imeshuka mpaka pembezoni mwa makalio. Sasa unaangalia, sasa huu ni uvaaji gani? Yaani kuna tofauti kubwa, kuna tofauti kubwa sana. Na mimi namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana marehemu baba yangu. Marehemu baba yangu alikuwa ni katika hii Kigoma Ujiji, baba yangu alikuwa ni Alwatan, anaitwa Alhaji Swale Rajab, na kundi lao lilikuwa linaitwa 12 Friend. Kigoma nzima walikuwa wanalijua hilo kundi linaitwa 12 Friend, walikuwa watu 12 na walikuwa ni watanashati, wavaaji, ni watu wana busara, walikuwa na hekima na walikuwa na busara ya Kiswahili. Walikuwa wale wazee au 12 Friend wanapovaa mavazi yao wakitoka Ujiji nzima na Mwanga nzima wanajua kabisa kuna wazee wametoka wamevaa, kwa sababu walikuwa ni English culture. English culture walikuwa wana mavazi ya Kiingereza, na pia ukiamua kuvaa mavazi yao ya kitamaduni ya Kiafrika pia walikuwa wanavaa. Walikuwa ni mimi nawajua wazee wachache, walikuwa ni Marehemu Bomba, King Selemani, somebody Alhaji Swale Rajabu, Snow White. Sikia hilo jina Snow White. Yaani hilo Snow White ni jina ameitwa mtu kwa sababu ni mtanashati, alikuwa mtanashati mkubwa sana. Sasa utamaduni tuseme wa mavazi na mimi utamaduni wa kuvaa nimerithi kutoka kwa wazazi wangu. Mimi katika starehe yangu kubwa kabisa ninayopenda duniani, cha kwanza ni kuvaa.
Aha, asante. Mpenzi mtazamaji wa UBA TV, bwana wetu hapa anatuambia kwamba kuvaa imeanzia kwa wazazi, na anatuambia kwamba mzazi wake au baba yake alikuwa ni mmoja wapo watu ambao walikuwa wanapenda sana kuvaa wakiwa na kikundi kinaitwa 12 Friends. Aha. Kwa hiyo uvaaji wake na muonekano wake umeanzia kule nyuma. Kwa hiyo ndo wanasemaga mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mr. Abubakar, turudi kwenye hili swala la mabadiliko ya uvaaji hasa yanayosababishwa na fashion. Hili jambo je, kwa nchi zetu za Kiafrika sana sana kama Tanzania na nchi nyingine za Afrika, je, haya mabadiliko yanavunja maadili ya Kiafrika au bado tuko kwenye mstari mzuri katika maadili?
Okay, ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kuleta swali kama hilo, ni swali zuri sana. Unajua mimi na tunaishi na media, tunaishi na vyombo vya habari sasa hivi, na nafikiri juzi tu tuseme wiki mbili nyuma, kabla ya mwezi wa 11, msanii mkubwa alifiwa na mama yake mzazi, Wizkid alifiwa na mama yake mzazi, na watu wengi sana tuliona ule msiba, tukaona tamaduni zile za wa Nigeria, wa Ghana, wa Senegal, tuliangalia, yani hakuna mtu aliyokwenda pale kavaa jinzi, hakuna mtu pale alikwenda labda kavaa fulana. Niliona mavazi yaliyotawala pale ni ya utamaduni wa Kiafrika ambayo yanahusiana na Afrika ya Kati, Afrika ya Magharibi. Yani niliona kabisa umagharibi na Afrika na Central Africa mavazi yalikuwa yametawala ni ya culture zao.
Tuangalie vitu ambavyo ndo kama vitu vikubwa ambavyo vinasababisha mabadiliko ya uvaaji kwa nchi zetu za Kiafrika, kama mwingiliano wa watu labda kutoka nchi za magharibi, Ulaya, nchi mabara ya nje, labda utalii, vitu kama hivyo, na labda kuangalia utandawazi, umeleta simu kama hizi tunatumia, tunaangalia uvaaji wa watu wa mbele. Je, tufanye nini sisi kama vijana wa Kiafrika au vijana wa Kitanzania, tufanye nini ili kuepuka au kutunza maadili yetu sisi kama Watanzania na Afrika kwa ujumla?
Swali zuri sana mtangazaji. Unajua utandawazi tunausingizia kila kitu. Utandawazi upo na utaendelea kuwepo, lakini sio kila analofanya Mwamerika, Mfaransa, Mwingereza, watu European country, Eastern country huko, sio kila kitu lazima sisi tuige. Hapana, sio lazima kuiga. Kwa sababu tujiulize swali, wao wanapotoka huko wanakuja kuiga mavazi yetu sisi ya Kiafrika na wanapenda kuyanunua na wakaenda nayo European country, America wakaenda nayo. Sasa ina maana inatosha sisi kujua kabisa kama mavazi yetu sisi yanatuwakilisha katika uhalisia kabisa wa Kiafrika na ni mavazi bora, na sio kila tunachoona tu tunaiga. Hapana, kuna vya kuona tu na kufurahi, na kuna vya kuiga na kuna vingine vya kuacha. Kwa sababu sikatai mtu asivae jinzi, sikatai mtu asivae pensi, sikatai mtu asivae sportwear, nguo za michezo, lakini unaangalia sasa, unaangalia kwa sababu huwezi kuniambia mtu kama mimi leo nitoke nyumbani na nakuja kazini nivae tracksuit ina jina la mchezaji alafu labda na training shoes na kuja sasa kwenye ofisi ambayo yani haihusiani na maadili ya namna hiyo. Labda kama ninakwenda kwenye sports nitavaa hivyo vitu, lakini kama nakuja kiofisi kabisa kwamba naiwakilisha ofisi na kama ni kioo cha jamii, kama nyinyi waandishi wa habari ambao sasa mnaingia kwenye mambo ya media, tathmini ya media, ina maana lazima muwe watanashati katika kuvaa mavazi ambayo yataweza kusababisha nyinyi muonekano katika muonekano wa kuiwakilisha Afrika na Tanzania nzima kuonekana kwamba ni kioo cha jamii.
Asante sana Mr. Bua. Mr. Bua anatuambia kwamba utamaduni wetu sisi kama Watanzania na Waafrika kwa ujumla ni utamaduni ambao unapendwa sana hasa wa mavazi, na anatushauri kwamba ni wakati ambao sisi wenyewe inabidi tujivunie utamaduni wetu, aina yetu ya mavazi, ili kwa sababu tukiangalia kama watalii wanaokuja Tanzania na Afrika pia wanapenda utamaduni wetu. Ndio maana utakuta kuna wazungu utakuta wamevaa nguo za vitenge nini, wananunua culture yetu hasa kama za Kimasai. Lakini turudi hapo tu kipindi chenu au kipindi cha ujana kama sisi hivi tulivyo, na nyinyi mlikuwa mnavaa kama sisi leo hii tunavyovaa, au sisi tumekuja na uvaaji wetu sisi wenyewe?
Asante sana ndugu mtangazaji, na naweza nikalijibu hilo swali kwa sura mbili. Sisi enzi zetu kuanzia miaka ya 80 kuja juu tulikuwa tunavaa, lakini uvaaji wetu sisi ulikuwa tofauti sasa na vijana wa kileo, kwa sababu sisi kulikuwa na vitambaa vinaitwa kabaradin, kuna vitambaa vinaitwa viscose, kuna vitambaa ambavyo yani kuna vitambaa ambavyo mtu ulikuwa unakwenda kushona suruali au kununua suruali, unashona suruali na unaivaa suruali na unachomekea, unaonekana kijana umevaa, umechomekea, umependeza. Na tulikuwa tunavaa hizo jinzi, kama zilikuwa na jinzi zinaitwa Lee, Wrangler, kuna Wisconsin Levi's, Ni Levi's ni San Francisco, ni Marekani, Mwingereza, nani Amerika, na hii Lee ni Mwingereza, na hii Wrangler pia ni Mwingereza, lakini ni original jeans. Na ulikuwa unaivaa jeans, unachomekea shati yako ya kaki, umevaa jeans yako blue dark, na mtu ukisimama sehemu umevaa buti yako anasema fulani kavaa jeans. Lakini sasa leo unaangalia mavazi, kweli jeans mnaletewa zipo, lakini ukitizama hiyo jeans yenyewe mtu anavyoivaa unasema ah, jamani, inataka kuanguka au inakuwaje? Mpaka unajiuliza maswali. Yaani hata muonekano sasa wa uvaaji wa zama zetu sisi na zama za sasa vijana tofauti. Kwa sababu mtu anavaa alafu ajiangalie amevaaje, anachomoka tu ndani ya nyumba kama vile mshale. Unatakiwa unavaa, ukishavaa unatulia kwenye dressing, unajiangalia kwamba mimi nimevaa sasa, natoka na kwenda kwa watu na watu wataniona. Unatakiwa, maana mavazi ni stara, mavazi yanaficha umaskini. Sasa unapovaa lazima ujijue kwamba umevaa, unakwenda katika kwenda kuonekana na watu, kwa sababu vyovyote utakavyofanya lazima uonekane na watu. Sasa unajua mavazi yako unayavaaje na unakwenda kuonekana tu, kwa sababu unakuta mtu eti amevaa pensi alafu anaendesha pikipiki na anapakia na abiria, au mtu amevaa scarpe. Scarpe tunaita, hii ni jina la Kitaliana, scarpe ni sandals, sandals za wazi. Amevaa sandals alafu kavaa na suruali ya kitambaa, alafu kavaa na fulana ina jina la mtu nyuma huko mcheza mpira, alafu naye anasema anakwenda ofisini. Sasa unashangaa mtu what for? Hivi anatoka nyumbani kwake kabisa yuko serious anakwenda ofisini, au ni mtu anakwenda kuchekesha tu kwa mtu wa maonyesho? Kuna tofauti mkubwa sana ndugu mtangazaji katika uvaaji wetu sisi na nyinyi vijana sasa hivi.
Anko Abu, samahani. Kipindi hicho unaenda kuoa, kipindi cha ujana wako sasa enzi hizo. Sasa hivi tunakuona umeng'aa, umepigilia mavazi ambayo yanaitwa Bazee ya Kisenegali. Ulienda umevaje ukweni kipindi hicho?
Aha, asante sana. Mimi nafikiri nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza na utaratibu na utamaduni wangu. Yaani nikitoka hapa kazini ninapokwenda nyumbani najua kabisa nguo nitakayovaa kesho ni nguo ya aina gani. Umesikia vizuri? Kwanza utamaduni wangu mimi ni utamaduni wa, nimekwambia mimi ni mpenzi sana mavazi. Utamaduni wangu mimi napangilia mavazi. Yaani wewe utakavyoona vyote nimevaa jua mimi nimepangilia mavazi. Kuna casual. Casual ni mavazi ambayo yani naweza nikavaa suruali ya viscose na nikavaa na shati yenye kitambaa cha kutetemeka tetemeka hivi. Yaani inakuwa ile siwezi kuchomekea, ile inaitwa Italian style. Alafu kuna English style ni suruali ya kitambaa ambayo ukiipiga inanyooka imesimama na shati ambayo itakayokuwa unaweza kuchomekea ya nyeupe au light blue, lakini shati ambayo ukipiga pasi inatulia. Unaona? Na ndio maana mara nyingi napenda sana kuvaa tai. Na ninaweza nikavaa mavazi labda nikajua leo naweza kuvaa slipper, labda na kuvaa kanzu, labda mavazi ya Kiarabu siku ya Ijumaa tuseme, na ni mavazi ambayo navaa tu ya kawaida. Lakini siku ambayo nilijua kabisa mimi leo nakwenda kuoa sasa, narudi kwenye swali lako. Siku nilijua bwana leo mimi nakwenda ukweni. Nakwenda ukweni sasa. Nilichukua shati yangu nyeupe nikainyoosha vizuri, nikachukua suruali yangu nyeusi nikainyoosha vizuri, nikachukua koti langu nikalinyoosha vizuri. Sikuvaa na tai kwa sababu sipenda kuvaa na tai ukweni kwa sababu ningeshtuka sana. Nilivaa tu chukuchuku ile na shati, sikufunga tai, lakini nilichomekea na nilikwenda vizuri. Na napenda black shoes kwa sababu ni kiatu ambacho kina heshima sana.
Asante. Hivi Anko Abu, dunia ina sayari kama ngapi?
Dunia
Kama 5, 6, 7.
I think itakuwa kama saba, nafikiri saba.
Dunia ina sayari 7. Anko Abu anatuambia dunia ina sayari 7. Mtazamaji wa UBA TV, usiondoke hapo ulipo. Leo ni siku ya 4 ya wiki la utamaduni au wiki ya utamaduni. Kwa kwetu sisi tunaita ni Culture Week. Leo ni siku ya 4 tarehe 23 Thursday, ambapo tumepata mawili matatu kutoka kwa Anko Abu, au unaweza kumuita Abubakar Saleh Rajab. Usiondoke mtazamaji popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment channel yetu ya YouTube. Anko Abu, mimi nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Nadhani tumejifunza mambo mengi na vijana ambao wamepata bahati ya kutazama watakuwa wamejifunza mambo mengi sana, nikiwemo mimi hapa. Labda nikushukuru na niseme siku nyingine tukiomba kufanya mahojiano na wewe, tunaomba tuonyeshe moyo huo huo. Mimi nikushukuru sana. Mtazamaji wa UBA TV, ulikuwa nami ni Bosco Kabila. Salia na amani ya Bwana.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.